The first phase, we focused on hygiene. That's why it's actually called National Hygiene Program. And why, again, hygiene? Hygiene is important because some of the COVID protocols that were given were like clean, wash your hand, maintain a clean environment. You realize also that if you have got the usual diseases like typhoid, cholera, and whatnot, if you get COVID and you have exposure to those things, your chances of survival are actually less. So we thought, let's kill many birds with one stone. And what are those birds? First, let's enhance cleanliness. Now, if you go to our informal settlement specifically, they don't have any solid waste management program. If you take Nairobi, for example, we are producing about over 3,600 tons of waste a day, with less than half of it being removed. So our urban areas are actually a heap of garbage. So we wanted to undertake some of those works which are as a result of systemic failures.
Sisi tunadili na mayai hapa na ni biashara ambayo tumeifanya kwa muda tu. Tuko na karatasi tumesoma, lakini tukitafuta kazi hakuna. Hii ni kazi hustle. Sisi ni hustlers bana. Ni vifaa tu vyenyewe ambavyo pia ni material kama vile hii trolley, mayai pia stock, yani kitu kama hiyo.
Juu nilijaribu kazi mingi, nikaona hii tu ndio inapiki na nikaamua kuendelea nayo.
Oh, wengine wakisema ni kungumu, usiseme ni kungumu, unaona? Yani kuna kujifunga kwa maneno, unaona? Unaweza jifunga na maneno yako. Tongue has power, unaona? The moment utasema ni kungumu, life itakuwa hivyo, unaona?
Sikuwa na pesa, nikaenda kwa brother yangu, nikamwambia uniokolee hata na 10,000, nitaanza vyenye nitaanza. Nikaanza kuanza kazi ya kuenda Gikomba, nachagua hizi nguo za mbao mbao, nakuja nauza huku mpaka tu nikapata kitu kidogo, nikaangukia kaduka unaona hapa kandogo. Nikaingia hapo na nikaanza kazi yangu mzuri.
Ile vijana siku hizi wanataka pesa ya haraka, hawataki kuchoka, unaona? Hawataki kujitegemea wao, unaona? Wanataka wakule jasho ya wengine wanaingia kwa gambling, lakini mimi naweza kuadvise hiyo si poa.
Sasa ukikata kachumbali unajikata tu, unaweza jikata, so unapeleka hii mambo pole pole tu, usitegemea ati ukuwe unajua, unaendanga tu pole pole, step by step, step hivi utakuja utapata uko sawa. Pia kuna challenge nyingine hapa, lazima pia hapa unaelewa na county. Unaona watu wa health county hivi, lazima pia upitie hizo changamoto, lazima pia ukue umejipanga. Kidogo tu pole pole tu wanaelewa pia wao. Lazima kuna kanju wanakuja wanasukuma trolley hivyo, pia we unaachwa tu na challenge kama hiyo, lazima ushughulikie pia uitoe, ukuje pia uendelee na muelewane na wao mzuri ambavyo inafaa.
Kupata kazi saa hii ni ngumu. Juu hata ukienda pale kwa ofisi, ukienda kuulizia kazi ama kwa kampuni, unaenda unaulizwa unakuja na nani. Unaona? Sasa ndio sasa sisi tumeamua tujiajiri. Juu hata siku hizi watu wengi wameingia kwa mtumba, wengine wameingia kubeba mzigo, kuna watu wengine waona jembe kama hii wanabeba mzigo na bega, bado hapo customer anahofia kubebewa mzigo wake ipotee. Unaona? Sasa hii yetu sasa ni kazi ngumu sana.
Nguo za wamama hao ndio hufika bei. Najua ukiweka zingine hapa hawatanunua kama za wanaume. Wanaume wananunuanga once. So lakini wamama ndio wananunua tu na ndizo zinakula.
Kuna challenges kama hii wakati wa corona. Mbeleni tulikuwa tunauza vizuri, lakini saa hii zinatupeleka mbaya, japokuwa ni kuvumilia.
Sasa imekuwa ni changamoto kwetu juu watu hawasafiri kwenda nyumbani. Hata kama wanasafiri wanaenda bila mzigo. Na kusema ukweli, hii ndio shamba letu na hii ndio jembe ya kufanyia hii kazi. Sasa kama watu wasafiri, tumeona shida sana. Juu hata familia tulishi juu ya hii ugonjwa wa corona, watu hawana pesa. Sasa ndio sasa tuko hapa tu, tuko stranded tu, yani hatujui sasa tutafanya nini.
Kuanza kwangu kwa biashara nimeanza kama miaka at least kama 5 hivi nyuma, na nilikuwa yenyewe na duka kubwa kidogo kuliko hii. Ni ile challenges wakati wa corona nikafunguza sababu ya kushindwa kulipa renti na nini na nini na wafanyikazi, nikaona nijifanyie kidogo, nikafunguza sababu hiyo kuadjust maisha kidogo, ijapokuwa nilianza yenyewe na pesa. Kazi ya viatu iko na ni pesa mingi, ni ile nilijaribu kubadilisha.
Unapata mtu yani unasikia akikwambia wacha ning'ang'ane na hii mzigo wangu juu sina pesa. Tuseme saa hii kutoka hapa utoe customer hapa umtoe hapa BS umpeleke Country Bus, tunalipishanga 200. Unasikia na kutamkia 50. Unajua sasa utahofia kupeleka hiyo mzigo na 50 Country Bus juu kuna gari ingine inakuja na unaweza pata mzigo ya 200.
Mwaka uliopita wakati kama huu Disemba tulikuwa na wateja wengi, lakini ukiangalia siku kama ya leo tunauza bei yenye tunauza dresses ni bei rahisi sana, bei ya 50, na ukiangalia nyuma yangu uone ya kwamba hakuna wateja na ni 50 peke yake. Lakini tunasema ya kwamba yes, kile ambacho tunapata tunashukuru Mungu, kwa maana ya kwamba muda huu tunakubali matokeo, kwa sababu ni kweli watu wamefinyika, corona imetufinya.
Wakati mambo ni mazuri unaweza fanya 1000 ama 500 kwa siku, lakini saa hii hata kupata 400 ni shida.
Tulikuwa tunauza bei ya juu, bei ilikuwa 300 dresses, lakini saa hii kwa sababu tumeona ya kwamba Wakenya wamefinyika sana, wako chini kabisa, tunaona ya kwamba tuwarudishe nyumbani na tuwape bei rahisi sana ili wapate nguo na mavazi na ili pia tujikimu kimaisha.
Wakati corona ilianza hapa hata tulifunganga, kawa hakuna customer, unashinda hapa bure, unarudi gari zikapanda. Hata nilikuwa nishafunga nikasota. Mara ukifungua hauna kitu, unashikwa na polisi tena juu ya maski, unaitana unaitia customer. Changamoto mingi.
Kwa hivyo hata vijana, hata ile kazi umeandikwa ni kama biashara. Unaweza ona kama ikusaidii ufanye biashara, ujifungulie. Na kujifungulia hata pesa kidogo, kuna biashara aina mingi, unaweza anzia chini kidogo kidogo, vile mimi nilianza kutoka chini nikienda juu. Kwa hivyo unaweza anzia hata 5,000 si pesa mingi. Kuna biashara zinaweza kuwa cost hata kuanzia capital ya 5,000. Biashara yangu ya kwanza nilianza kuuza mayai na maziwa, nilianzia 8,000. Kwa hivyo ndio nawaambia hata 5,000 si pesa mingi. Msitake serikali iwasaidie kila vile kila mtu anasemanga serikali serikali, ati sasa vijana tusaidiwe na serikali. Mimi hakuna serikali imenisaidia.
Lakini ningetaka kusema ya kwamba watu wasiangalie corona, wamtazamie Mungu na wakuwe na juhudi sana ya kwamba watapata riziki, kwa sababu ya kwamba wakati ambapo umelala hautapata kitu, lakini ukiamka na ukuje kazini, Mungu atakubariki na ataleta hao wateja. Kwa hivyo ningeomba na ningesihi yule ambaye anayesema ya kwamba kazi iko chini, ya kwamba hakuna pesa, asijiangalie ama asijidharau, bali atoke na aende atafute.
Kuna wale vijana wengi wako huko mtaani wanajaribu kurob, wanakunywa mandawa. So naweza wa advise hivi, like tuseme ukiwa hata na thao mbili unaweza fanya kazi, unaona? Like unaweza enda hata hapa Marikiti unanunua melon, just melon moja tu. Ukinunua hiyo melon unaenda unakata, itakupea more than 100. Just hiyo ni melon mo.
Imagine ununue melon tatu pande, unaona? Uuze, unaona? At least utasave hiyo 300. Unaweza kula 200, 100, usave 200, 200. Pole pole hivyo tu. Ukisave alafu kuna vitu mingi za kufanya. Unaweza kuwa unauza mayai. Like mimi nikikuja Nairobi first year, nilianza kuuza avocado. By the way, ilikuwa na pesa. Yani kuliko kila kitu. Biashara avocado zile, yani biashara watu wanachukia iko na pesa kuliko kila kitu, unaona? Usidharau kazi, unaona?
Vijana wenzangu naweza waambia hivi, wengi wao wamesoma. Pia hata sisi tumesoma, si ati hatujasoma. So naweza waambia hivi, wasitegemee ati kazi za ofisi, kazi za juu. Ofisi zimejaa. Ofisi zimejaa. So hii kazi ya hii hustle hii kazi ndogo ndogo hii tunafanya hii inatusaidia pia sisi. Naweza waambia pia wao watafute mbinu yoyote ambayo wanaweza pia jisaidia kupitia hii kazi. Kupitia kazi kama hii ya hustling. Unaweza anzisha na mtu kama uko na capital enough ya kuanzia, ama ushikane na kijana mwenzako muanzie. Na mtajipata mko mbele, sababu kwa siku pia lazima utoke na yako. Upote na kiasi fulani ya pesa ambayo tunatoa chama, hiyo ingine tunarudisha kwa stock hivyo, na unapata uko mbele. Hiyo ndio ningetaka kwanza vijana waone, yani wajue, wajipe muda, wajipe yani morali, waanzie biashara ndogo ndogo, wasitegemee ati kwa ofisi.
Mimi nawaambia tu anjikase kuwaso. Juu kukaa chini haitasaidia. Juu naona pale tunaendea kunaenda ukiharibika. So unaweza anza tu kazi yako kidogo, hata ya kuuza, hata nini, hata hizi nguo za mbao mbao ndio nilianza nayo. Mimi nawaambia waanze tu hata nayo. Ni poa, haihitaji hata capital mingi.
Venye naweza advise hao vijana wa huko wang'ang'ane, waombe Mungu na watake step, unaona? Huwezi ukaomba Mungu na ukae. Lazima utake step first, alafu ndio Mungu akuje. So.